Wapenzi wa Bunge, karibuni tena kwenye Original East Media, na kama vipi na wasimu endelee kusubscribe, kuweka on notification zenu ili mpate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Na kama vipi kwa siku ya leo nipo kimataifa kiasi, nataka niwasongezee story moja hapo ambayo imekuwa ina trend kwenye social media na mkaka kutoka nchini Nigeria. Kaka huyu anajulikana kwa jina la Pretty Mike of Lagos, na Mike amewashangaza wengi sana, maanake juzi kati amefanya sherehe ambapo aliwapresent girlfriends zake wote ama wanawake wake wote. Kitu ambacho kiliwashangaza watu ni kwamba wote ni wajawazito, na kwani sio wawili wala watatu, mbali ni wanawake sita. Yaani amewapea wanawake sita ujauzito, six girlfriends. Cha kushangaza wote wanajuana na wote walionekana kufurahikia sana kukuwa presented mbele za watu, na mastaa wengi tofauti tofauti kutoka nchini Nigeria walionekana kumpongeza Mike kwa jambo hili. Hata wanawake wengine walionekana kumpongeza na pia kusema ah, hapa nimeshindwa kabisa. Mike anaonekana ni mkaka mwingine hapo aliyekuwa na lifestyle fulani hivi, ambaye ana pesa, ni tajiri, na kwa kweli hakuna mwanaume maskini ambaye anaweza kuafford kuwashughulikia wanawake sita kwa pamoja. Lakini kilichonishangaza ni kwamba wanawake wote wanaonekana wanajuana na wote walikuwa presented na wote walionekana kufurahikia sana na kufeel comfortable kabisa. Kwa kweli pia sisi kama The Original East Media tunachukua hii fursa kumpongeza kaka Mike kwa kujitoa mwanga kiasi hiki, maanake sio wanaume wengi wanaoweza kufanya jambo kama hili. Pia tusisahau, tumekuwa tunaona wanawake wengi wanajitokeza wanasema mimi sitojali kukuwa mke wa pili ama mke wa tatu, na pia wanaume kusema mimi nataka kuongeza mke wa pili, mke wa tatu. Sasa inaonekana ni kama hili litakuwa jambo la kawaida in the future, manake inaonekana kunatokea wanawake wengi tena wasichana young, hao sio wazee kabisa, na wana feel comfortable kukuwa mke wa pili ama mke wa tatu. Na sasa kama kwenye hii situation tunaona kabisa
Dada hawa wamekubali hali hiyo kabisa na wako na furaha, na hata ukiangalia katika pati hii ama shughuli hii walivaa sare wote, yani walivaa nguo rangi moja ili wafanane ama wapendeze kwa pamoja, na walionekana kwamba walifurahi kabisa, walikuwa wanafurahikia kabisa alivyokuwa anawaonyesha mume wao, yani boyfriend yao alipokuwa anawapresent mbele za watu, wao walionekana kufurahia na kuingia kwenye jukwaa kama vile wana catwalk. In short, they felt comfortable and they were very happy.
Hata hivyo, kaka Mike alionekana kwamba alikuwa anajisifia, anajigamba kama mwanaume aliye na
Wake wengi nchini Nigeria ama Lagos. Alionekana kupata sifa zaidi, manake wanaume wengi walionekana kumsifia sana na kumuita baba lao ama Daddy of Lagos. Kwa hiyo kaka Mike alijiona kama dume la kikweli. Lakini pia tumpe heshima zake, manake anaonekana ana pesa za kutosha kuwalea wanawake wote hao na watoto wote wake sita anaowatarajia. Pia kama anavyojionyesha kwenye mitandao ya kijamii, kaka Mike anaonekana ni mtu ana pesa zake tena za kutosha. Kama anavyojionyesha ni mtu ambaye anapenda maisha fulani hivi ya kushow off, ambapo hatuwezi mchukulia vibaya, manake hii ni kawaida kwa maisha ya siku hizi. Kwa hiyo ukipitia picha zake wewe mwenyewe utapata kuona kwamba ni mtu ambaye anajionyesha, ana mali zake, na amini kwamba it won't be a problem to take care of his 6 children and 6 women. Hili litakuwa jambo la kawaida sana kwake, na tuna hakika kwamba hakuna mtoto wake atakayeteseka. Ila tunawasihi wakaka wengine, tafadhali usijaribu kuwabebesha wasichana kadhaa ama wanawake kadhaa ujauzito wakati wewe mwenyewe hauna uwezo wa kutosha. Uwe kuna tofauti kupata watoto 6 na mwanamke mmoja na tofauti ya kupata watoto 6 na wanawake 6. Ninachotaka kusema hapa, huu sio mchezo wa kitoto. So my dear brothers, if you want to try this, be sure of what you're doing and be sure that you are ready for that what you're getting yourself into. Kwa upande wetu tunamtakia kila la heri kaka Mike na tunamuombea wanawake wake wote apate kujifungua salama na watoto wenye afya njema. Basi mtazamaji, na kusii utoe maoni yako katika swala hili, na kwa sasa hivi ni hayo tu, na kuomba kama nilivyosema hapo awali, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili upate habari moto moto tu punde zinapotufikia. Like, comment, tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.